Sio tu wameshinda na kutinga hatua ya fainali na haijawa kwa bahati mbaya, bali ni ubora wa kikosi ambacho wako nacho, na wazungumzia Young Africans ambapo leo wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali dhidi au mbele ya mtani wao Wekundu wa Msimbazi Simba kwa bao moja la Maxi Nzengeli Mpia. Moja kati ya performance kubwa ambayo leo imeweza kuonekana ni performance ya Pacome Zouzoua. Ni kama Pacome amezaliwa upya kabisa kutokana na namna ambavyo amewasumbua sana mabeki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunamzungumzia Zimbwe Junior. Leo kuna kitu ambacho amekipata kutoka kwa Pacome Zouzoua akitumia nguvu za kutosha kwa upande wake na ubora wake mkubwa umeweza kuonekana. Hivyo licha ya kwamba msimu uliopita kuna vitu ambavyo alivipitia, lakini sasa hivi Pacome anaonekana kama amejipanga. Pre-season ametumia vyema kabisa kuweza kujiboresha na kuwa bora zaidi na zaidi, ndio kitu ambacho kimeweza kuonekana. Performance za wachezaji wapya, namzungumzia Chadrack Boka, imeweza kuonekana kwa upande wake, ambaye pia aliaminiwa na kuanza kunako kikosi cha kwanza. Performance ya Duke Abuya bado inaendelea kujidhihirisha na kujiweka wazi kwamba kuna kitu anakitafuta mbele ya Mudathir Yahya kunako kikosi cha Young Africans. Ubora mkubwa umeonekana kwao katika kikosi cha Yanga. Ukitazama kuanzia kwa golikipa, licha kwamba kuna namna ambavyo golikipa kuna makosa alikuwa anayafanya madogo madogo mwanzoni kabisa mwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Upande wa kocha Djigui Diarra kuna kitu alikuwa anakikosa kwa upande wake, lakini mambo yalienda vizuri kwa upande huo na timu ikaperform kwa namna ambavyo hata kocha huenda ndo kitu ambacho alikuwa anakihitaji, licha ya kwamba watu walitarajia magoli mengi kuyashuhudia kwa Young Africans, lakini hii ni dabi ambayo inakuwa na pressure kubwa, dabi ambayo kila mmoja anaichukulia kwa uzito mkubwa na matokeo yakatamatika hivyo. Young Africans watakutana na Azam FC kunako fainali Jumapili hii, ambapo tutaenda kushuhudia fainali ya aina yake mara baada ya Azam FC kuweza kumtandika Coastal Union mabao 5-2 kuonesha ubora wao. Itaenda kujulikana pre-season zote mbili kwa upande wa Young Africans pamoja na Azam FC zimeleta au zimeongeza kitu gani kwa upande huo, licha ya kwamba mara nyingi Azam huwa akikutana na Yanga kuna vitu vingi huwa vinajitokeza kama ubora wa Azam FC kutokuonekana kwa kiwango kikubwa kutokana na ubora ambao wanakuwa nao Young Africans. Kwa upande wako unahisi tunaenda kushuhudia fainali ya aina gani kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans? Utatujuza maoni yako, ni muhimu. Performance ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na kikosi cha Yanga pia utujuze namna ambavyo umekitazama kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.